Lakini kwa hiyo ulikuwa ni mpira ambao una tension. Kwa hiyo kiasi kwamba ambapo unaona kabisa kwamba Prison walipania, hali kadhalika na sisi kama klabu ya Young Africans tulikuwa tumepania. Lakini mwisho wa siku mpira umekuwa ni draw. Kwa hiyo mimi ningependa nichukue nafasi hii kuambia tu mashabiki wetu wa klabu ya Young Africa, wapenzi na wanachama wetu kwamba wakubali matokeo. Kwamba matokeo yamekuwa hiyo ni sare ya bila kufungana, lakini bado tunaendelea katika kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa wetu. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, tuzidi kuikubali timu yetu, tukubali kikosi cha mwalimu, tukubali maelekezo anayotoa mwalimu. Bado tuna nafasi kubwa kuweza kurekebisha ambayo yameonekana, lakini mwisho kwa siku ni kwamba timu imejitahidi, imepambana na watu tumeona mchezo haukuwa rahisi kama hapo tulikuwa tunafikiria. Kama kuna tatizo lolote, unavyoangalia tu ni kwamba ni swala la kiufundi, wote tumeangalia mpira. Hapakuwa na sehemu yote ambayo tunaona kuna mtu amefanya uzembe, either technical bench au wachezaji wenyewe, hakuna uzembe uliofanyika. Ni kwamba mpira ulikuwa ni wa kukamiana. Prison amecheza kutumia nguvu nyingi, sisi tulikuwa tunapeleka kwa pasi. Lakini mwisho wa siku plani yetu A na plan B ya kipindi cha pili havikufanikiwa. Lazima ukubali matokeo wakati mwingine, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kimichezo. Haiwezekani kwamba klabu ya Young Africa ikawa inashinda mechi zote kuanzia ligi ya kwanza mpaka inakwisha. Hatujapoteza mechi, lakini kudrop point 2 ni kitu kikubwa. Ukidrop point 2 au 3 mfululizo ni kwamba umeshapoteza point 6, ni sawa sawa na kwamba umepoteza mechi 2 mfululizo. Lakini naamini kabisa kwamba wanaotufuatia bado wako nyuma yetu, na sisi tutaendelea kutengeneza gap. Bado kuna mechi nyingi zinakuja kwa mbele yetu, tunajipanga kwa ajili ya kwenda Dodoma, kwenda kucheza na Dodoma FC ili tuweze tukaangalia jinsi gani kuweza kupunguza ile gap kati ya sisi na wanaotufuatia.